Sasa hizi na habari zenu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutufanikisha na kuwafanikisha nyie pia kufika katika press yetu. Na pili nipende kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kukubali wito na kuja kutusapoti. Tatu kabisa niwape shukrani zangu za dhati wale wateja wangu ambao leo wamekubali kuja kushuhudia tunavyofanya hili tendo kubwa ambalo kwa kweli kama kampuni yetu tunashukuru. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Christina Walter Mori, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Swahili Restaurant, na restaurant hii inatoa huduma kwa nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama unatarajia kusafiri kwenda nchi za nje, unaweza ukapata huduma zetu za chakula. Kwa sasa tumefanikiwa na tunamshukuru Mungu, tumefungua, kuna branch China Guangzhou na kuna branch nyingine UAE Dubai. Ukifika katika hizi nchi unaweza ukapata huduma zetu za vyakula. Yaani kama ulikuwa unapata unasumbuka, unasema oh, nasafiri hizi nchi, nitapataje ladha ile ya nyumbani, basi usisite kutembelea restaurant zetu za Swahili. Tutaendelea kupanua mipaka yetu kwenda nchi mbalimbali. Kwa support yenu tutafika huko. Swahili Restaurant imekuwa ikifanya vizuri sana katika hizi nchi mbili, China na UAE. Na leo nitoe shukrani zangu za dhati kwa wateja wetu wa Swahili Restaurant kuanzia tulipoanza, na tunazidi kukua kidogo kidogo, na leo tunamtambulisha ambasada wetu wa Swahili Restaurant. Makofi tafadhali. Kwanza tambulishe rasmi kwenu Baba Levo kama ambasada wa Swahili Restaurant. Karibu sana Baba Levo.
Asante sana, nashukuru sana. Umemaliza bosi wangu?
Nimemaliza, karibu.
Kabla sijaongea chochote kikawaida inabidi ni sign kwanza. Maana mwanzo tukapiga press afu hujasaini mkataba ikawa ni heka heka.
Ni kweli kabisa. Tumpe dakika chache na yeye apitie kwanza mkataba.
Yeah? Nataka tukakata wewe hapa nikimaliza na nanyuka naenda. Sababu mkataba nishatumiwa, nishausoma. Kwa hapa nikichobakia ni kuidhinisha.
Usaini tena pili.
Yeah. Vijana msio na wasiwasi, mtapata. Simama.
Sasa jamani, ni mkabidhi rasmi mkataba wetu, una logo kabisa ya Swahili. Ni mkabidhi rasmi ambasada wetu.
Yes.
Tunashukuru sana kwa kukubali wito.
Nashukuru sana vijana. Dada yako anaupiga mwingi sana. Hayo wanasema Baba Levo utakuwa sasa tunaenda kuwa international ambassadors. Na niseme wazi, mimi ni kweli kabisa, mimi ni mteja mkubwa sana wa Swahili Food. Swahili Restaurant ambazo kiuhalisia nikienda Dubai napotaka kula chakula, tumekuwa tukienda kule unakutana na vyakula vya Kihindi na vyakula vya Kiarabu ambavyo kiuhalisia kwa upande wangu mimi huwa vinanichosha kwa sababu vina viungo vingi sana. Yaani tumbo linajaa gesi Dubai yote ile, unaona kama vile nini heka heka umepata. Lakini kupitia Swahili Restaurant nimekuwa nikienda pale na kula mchele wa Mbeya nikiwa niko Dubai, na kula maharage ambayo yameungwa kama na mtu wa Manzese, yameungwa vizuri, yameungwa na nazi. Na kula samaki mgebuka kama niko Kigoma, na kula sato kama niko Mwanza. So nilivyopigiwa simu wakasema Baba Levo tunataka uwe ambassador wa restaurant zetu za China na Dubai, lakini pia wakasema wanataka kufungua matawi nchi kadhaa, nchi karibia tatu. Wanataka kufungua Istanbul Uturuki, lakini pia wanataka kufungua USA Marekani, ili mtu akiwa Marekani sio wale hayo tu mananili market. Tumejikuta ukiwa Marekani unaenda kula kwenye hizi makuku yale ya kupakwa mayai manini, Yaani ni uhanangwa uhanangwa tu kwa kifupi. Sawa, tunahitaji tukiwa Marekani, nikitaka kisamvu nikiwa Marekani nikipate. Nikitaka mchicha wa Tanzania nikiwa Marekani niupate. Nikitaka kupata sato nikiwa Marekani nimpate sato ambaye yuko fresh. Wako connected na mashirika ya usafirishaji. Kuna bidhaa zinasafirishwa na mashirika ambayo yanasafirisha kwa meli kama Silent Ocean na vitu kama hivyo ambayo yanasafirisha mtu kama mchele, maharage. Ili kupata maharage yenye ladha ya Mbeya lazima uyatoe maharage Mbeya. Usidanganyike kwamba eti Dubai watalima au watakulimia maharage yenye ladha ya Mbeya, wataweka madawa yao na nini. Mwisho wa siku utakula maharage kama maharage, lakini unakula kama ya kopo tu. Umeona bana? So wanasafirisha, lakini vitu ambavyo ni fresh kama samaki na vitu kama hivyo vinasafirishwa kwa ndege. Kwa hiyo anavuliwa samaki, anatiwa kwenye kwelam Mwanza, anasafirishwa ndani ya kwelam akiwa anatembea, akifika Dubai anatolewa kwenye kwelam anakaangwa. Kwa ndio maana unajikuta ukila chakula cha Swahili Restaurant, samaki anakuwa ni fresh, ni fresh kweli. Ni tofauti na watu ambao wanasafirisha samaki wanaweka kwenye mabarafu na nini kwa ajili ya kuwagandisha. Sisi tunasafirisha kwa kutumia kwelam. Sijui kama tunaelewana vizuri. Tukitaka mchicha, mchicha utasafirishwa katika utapakiwa vizuri, utasafirishwa kwa kutumia ndege. Kwa utafika Dubai, utafika China ukiwa uko fresh kabisa. Kutoka hapa mpaka Dubai ni masaa 5. Umeelewa vizuri? So ukiupaki vizuri mchicha, unafika Dubai ukiwa uko fresh kabisa. Tunawaomba Watanzania, watu wa Kenya, Uganda, Burundi, ambao watu wa Kongomani wazee wa kula ugali wa muhogo muzienge. Sisi Swahili Restaurant tutakuhakikishia ukifika Dubai, njoo Deira au tumia app moja inaitwa Talabat, ambayo ukiandika Swahili Food itakuletea menu ya restaurant yetu.
Yeah, Talabat.
Utachagua chakula ambacho unakitaka, na kuna chakula ambacho utachagua ambacho kipo tayari, na kuna chakula ambacho utachagua kitapikwa hapo hapo baada ya wewe kukichagua. Kwa hiyo ukiwa Dubai, please ulizia Swahili Food, usihangaike kupata chakula. Tutakuletea popote ulipo. Hii ndio sifa yetu. Sio lazima tu uje hotelini kwetu ndani, ila sisi tunaweza tukasupply popote ulipo ndani ya Dubai, hata ikiwezekana pembezoni mwa Dubai. Kitakufikia chakula ambacho kiko fresh, cha moto, utakula na utaenjoy ladha ya chakula cha Kitanzania. Ukiwa huko China, tupo Guangzhou. Tunajua China ni kubwa sana, ni tofauti na Dubai. Tupo Guangzhou. Watu wote wa maeneo ya karibu tunao uwezo wa kuwafikishia chakula kikiwa kiko fresh kabisa na cha Kitanzania na cha Kiafrika. Na ndio maana tunakusisitizia unapofikiria chakula ukiwa katika hizi nchi, uifikirie Swahili Restaurant. Na mimi kama ambassador kila siku mchana nitakuwa nawakaribisha chakula cha mchana ambacho tumekiandaa sisi kama Swahili Restaurant, Swahili Food. Tutawaonyesha wazi kwamba chakula chetu cha leo ni hichi hapa. Vitu vyote vinavyopatikana hapa Tanzania vinapatikana Swahili Restaurant. Kuanzia visinia, watu wanaambia tunataka kisinia, visinia vyote vinapatikana Swahili Restaurant. Ukiwa na marafiki zako mko Dubai, mnakula, mna party kwenye apartment, mna enjoy kwenye ma swimming pool na kila kitu, mnataka kula, msihangaike kwenda kula mavyakula ambayo yatawatia gesi hata kuogelea mshindwe. Sisi tutakuletea chakula hapo hapo Dubai, tutakuletea makange kama ya hapa. Ukienda Dubai unataka chips mayai, hutoipata popote, na kuambieni hamtoipata. Kwanza hawaijui. Nimeenda kwa Wahindi unaambia chips mayai, yani ni kama unawachanganya egg and chips, una mix like the, hawaelewi. Lakini ukija Swahili Restaurant ukituambia unataka kiepe, zege, tukuchanganyie na mishikaki humo humo, tunakuchanganyia, tunakupa. Au sio bwana? Sio lazima menu ambazo ziko pale ambazo tumeziorodhesha, lakini unao uwezo wa kutupa order sisi, kutuambia unataka tukutengenezee chakula cha aina gani, order ya aina gani. Unataka ugali wa muogo, tutakupa ugali wa muogo. Unataka ugali wa dona, tutakupa ugali wa dona. Unataka sembe, tutakupa sembe. Unataka makange, tutakupa makange. Sijui kama mnanielewa jamani. Unataka ubwabwa wenye ladha ya Kitanzania, ubwabwa kutoka Mbeya. Hivi sasa hivi tunatangaza fursa ya wazi kabisa kwa wafanyabiashara pia ambao wako hapa, wanauza mchele, wanauza maharage, wanauza nini. Sasa ni muda ambao wa kufunguka. Sisi Swahili Food tukiona mchele wako uko kwenye quality nzuri, tutakupa, tutakuunga mkono kama Mtanzania mwenzetu, ili Watanzania wenzetu pia waliopo nje wakaipata hiyo ladha ambayo ya kilimo chako ulichokilima cha mchele mzuri, maharage mazuri, kisamvu kizuri, mchicha mzuri.
Ni biashara iko wazi. Kwa kupitia Swahili Food pia, Swahili Restaurant, tunafungua fursa pia kwa wafanyabiashara wa nchini kwetu Tanzania kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kiuhalisia amekuwa na upiga mwingi, au sio bwana? Akija Dubai na yeye asihangaike, mama, usihangaike wakakupeleka siku ni mahoteli, makuku sio wewe waambie nataka kuwaunga mkono watoto wangu wa Tanzania ambao wako hapa Dubai wanafanya biashara Swahili Restaurant, waniletee chakula. Umeelewa vizuri? Utatuma, ataweza kutuma watu wake watakuja pale, kwa sababu unajua rahisi kumpelekea chakula sio hivi unapeleka juu juu tu. Tunajua atatuma watu wake, tutafika pale hotelini kwetu, tutawapa jiko hilo hapo, mpikieni mama chakula chenye ladha ya Kitanzania. Akifika China Guangzhou, tutamwambia mama, sasa umefika China Guangzhou, tunaomba tukuletee mlenda. Ukitaka kulendemka Dubai, China, vipo vyote sisi Swahili Restaurant tunazo. So kupitia mimi mtayajua mengi na mtajua matawi mengine ambayo bosi wangu Tina atayafungua, kama ni huko Istanbul, kama ni USA, kama ni Oman, popote ambapo tunaamini Watanzania wapo, tunaamini watu wa East Africa wapo, wa Kenya wapo, Waganda wapo. Na uweze amini chakula chetu kinafanana na watu wa Nigeria pia. Wa Nigeria pia watapata nafasi ya kula chakula kizuri kutoka Swahili Restaurant. Kwa kuongea hayo leo kupitia China na Dubai, maana watu waliona nimeshika hii bendera wakasema oh, ana mambo ya Palestina. Hii ni ya Dubai jamani, si husiki na Palestina. Hii ni Dubai, hii ni bendera ya Dubai, hii ni bendera ya China. Kupitia Swahili Restaurant tunasema karibuni China na Dubai kwa sasa mpate chakula cha East Africa. Thank you very much. Yoyote mwenye swali